Kwanza kabisa mimi ninashukuru kwamba kuomba kwangu hii nafasi umepokelewa kwa njia nzuri sana, very positively across the county of Nairobi, kwa sababu mi naamini kwamba niliposimama mara ya kwanza mwaka 2017 sikuweza kupata fursa ya kuwa seneta wa Nairobi, lakini najivunia sana kazi ambayo tulifanya, kikosi kizima cha chama cha ODM na timu yangu ya kampeni, kwa sababu tuliweza kuzoa kura 700,000 hapa Nairobi. Na wakati huu sasa, katika miaka 4 ambayo imepita, natumai kwamba wana Nairobi na Wakenya kwa jumla wamepata fursa ya kuona huyu Sifuna ni kiongozi wa aina gani, kwa sababu ya yale majukumu ambayo nilitwikwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 nikawa katibu mkuu wa chama. Wengi wanakiri kwamba chama cha ODM hata na hizi shida zetu ndogo ndogo ndicho chama ambacho kiko organized zaidi Kenya hii. Wanakubali kwamba kumekuwa kuna reforms ambazo ama mabadiliko ambayo tumefanya katika masuala mengi, hata kuwa mfano hii, unajua uongozi wa chama kuembrace teknolojia si kitu cha rahisi. So mabadiliko haya yote ambayo wameona katika sheria za chama, vitengo vya chama. Nakumbuka wakati ule mwaka 2017 walizungumzia sana swala la bodi ya uchaguzi ikabadilishwa yote. Tumekuwa na chaguzi ndogo kama 15, kama sijakosea, tangu nichaguliwe kama katibu mkuu wa chama. Kitu ambacho nataka kusema, najivunia kwamba ni kama whether tulipata ama tulianguka katika hiyo chaguzi ndogo, kitu ambacho kilikuwa constant ni kwamba Sifuna alikuwa pale mstari wa mbele kuongoza vikosi vya chama katika chaguzi hizo zote, ukianzia Kinondo Ward kule katika kaunti ya Kwale ndio ilikuwa ya kwanza mwezi wa 4 nikidhani mwaka 2018, kumaliza na Bonchari na Matungu ambayo tumefanya hapa juzi. Wote wanakiri kwamba Sifuna alikuwa mstari wa mbele kuongoza vikosi vya chama ili kuhakikisha kwamba tunatoa ushindi. Najivunia sana mambo ambayo tumefanya na najua kwamba kazi hii ambayo nimefanya kama katibu wa chama ndio inapelekea watu kujua kweli huyu jamaa akipewa fursa kama hii anaweza kuongoza vema ama ataharibu kazi. Najivunia sana kwamba pia tulipewa ama nilipewa jukumu hili nikiwa kijana mdogo sana, kwa sababu wakati nateuliwa kuwa katibu mkuu wa chama nilikuwa na miaka 35 peke yake. Sasa hivi naendelea kuzeeka, lakini nilikuwa kijana mdogo sana wakati ule. Na mimi kama kijana najua kwamba ukipewa nafasi yoyote ukiwa kijana, ujue kwamba hufanyi kwa sababu yako wewe peke yako. Wewe ukiharibu kazi ile unaharibia vijana wote, kwa sababu kuna wakati mmoja vijana wampiga kelele sana, wanasema tunaona appointments za serikali ni za wazee tu, wazee tu. Rais akasimama akasema, nyinyi vijana nikiwapa nafasi kazi yenu ni kuharibu kazi. Kwa hivyo mimi najivunia kwamba sijaharibu kazi kiasi cha kwamba chama kikubwa kama ODM kitasema siku moja eti hatuwezi kumpa kijana mwingine nafasi. Nataka nikiondoka, kwa mfano nimeenda nimekuwa senator wa Nairobi, niongezee majukumu kama majority leader na mengine, na tuseme kwamba tunataka tumpe kijana mwingine fursa katika chama. Itakuwa ni jambo ambalo litashabikiwa kwamba ndio vijana wanaweza kazi. Kwa hivyo mimi najua kwamba watu wa Nairobi, watu wa Kenya wameona kwamba Sifuna kwanza ni mtu wa kusimama mbele, kusimama na ukweli na kuchukua msimamo. Unajua uongozi pia lazima uchukue msimamo, usiwe mtu wa nusu nusu, usiwe moto ama baridi, usiwe kama wa kuregarega. Na wanajua kwamba unachukua msimamo na unatetea msimamo huo. Hii sauti ambayo imekuwa ni sauti ya chama cha ODM, nataka iwe ni sauti ya watu wa Nairobi, kwa sababu hapa Nairobi tuna changamoto nyingi, na unajua kaunti ya Nairobi si sawa na kaunti nyingine yote. Tuna changamoto zetu. Nilifurahia sana wakati ambapo bajeti imesomwa, nikaona kwamba kuna fedha zimetengwa kumaliza ule mradi wa Rapid Bus Transportation kwa mfano, wakatenga pesa fulani za informal settlement upgrading, ambapo unajua kaunti ya Nairobi ndio inabeba the highest number of informal settlements. Wametoa pia pesa ya mradi wa affordable housing, kwamba kuna estate zetu hasa kule maeneo ya Eastlands, kina Maringo, Baha, ambazo zinatakiwa zikuwe redeveloped ili tutumie hiyo shamba ambayo iko pale kuweza kutafuta kuingiza watu wetu wengi katika makao ambayo ni mandhari ya kiheshima. Kwa hivyo kama senator wa Nairobi, kazi yangu ni kumtafutia yule ambaye atakuwa gavana wetu fedha za kutosha za kuhakikisha kwamba anatatua masuala ambayo yanawakumba wana Nairobi. Hivi sasa, ndugu zangu, swala gumu zaidi ambalo liko juu ya meza ni ile hali ngumu ya maisha ama gharama kali sana ya maisha. Unajua, kwa mfano wameongeza bei ya mafuta kwa kiasi cha shilingi 10 na inapelekea kwamba kuna kuwa na ile spiral effect. Kama leo nimewasikia wana matatu wanasema wanataka kuongeza bei ya matatu kwa sababu ya bei za mafuta kuongezwa. Mimi nataka nikiwe mwandani wa Mheshimiwa Raila Odinga akichukua hatamu za uongozi, kwanza ashughulikie swala la bei ya maisha, gharama ya maisha. Na gharama hii ya maisha tunajua ni kwa nini iko juu, kwa sababu hata ukiangalia bei ya mafuta, asilimia kubwa ni ushuru ambao unatozwa kwa mafuta, na huo ushuru unahitajika utozwe kwa sababu ya kulipa madeni ambayo Tuliyochukua kwa miradi ambayo haizalishi katika uchumi wetu. Kwa hivyo tunajua kwa nini tulijiingiza hapa. Tunataka baba akiingia kwanza aweke msimamo ama kikomo kwa hii mikopo ambayo inaingia katika miradi ambayo hatuielewi, ya kwamba tuweze kupunguza ushuru. Dada yangu hapa Chozi, ukinipa payslip yako ya hapa KBC, najua kuna asilimia 30 kwanza inachukuliwa pap kabla hujazungumza na mtu yeyote kwamba hiyo wewe ukae ni kama una shida hiyo.
Hata yangu pia, hata yangu.
Sasa unaona, tukakuambia kwamba kuna sababu ambapo unatozwa huu ushuru wa hiyo asilimia 30, ya kwamba kuna miradi ya serikali lazima ifanikishwe, kuna madeni ya kulipa. Lakini wewe niambie, tukiingia pale baba asawazishe vitabu aseme atakuondolea sasa asilimia 10, uko unalipa 20% peke yake. Hizo ni fedha ambazo zinabaki katika mfuko wako, unaweza kujiendeleza kimaisha. Kama unaishi nini? Unaishi wapi?
Hapa Lavington.
Lavington. Sawa, tukupeleke Runda sasa na hiyo asilimia 10. Yaani maisha yako yabadilike.
Naam.
Eh? Na mbona sikuonangi Lavington? Sawa. Lakini huo ni mfano.
Aya, naishi Muthurwa.
Kwa hivyo kuna haya masuala lazima yatatuliwe. Hali ngumu ya maisha, ukiangalia ukinunua kama token zako za stima, asilimia yani ni fuel charge, kuna nini, ni malevy kila mahali, levy levy levy. Unaona, ukinunua hata chai ile ambayo mmeninyima hapa KBC, ukinunua chai kuna ile wanaita tourism development levy, sijui kuna catering levy, yani kwa bei ya kikombe ya chai unakuta kwamba kuna ushuru mwingi.
Naam.
Kwa hivyo tunataka serikali ya baba iweze kwanza kupunguza gharama ya maisha, watu waweze kujimudu. Unajua kuna wengine wanakuja wanatuambia mifumo sijui ya bottom up, sijui ni kusema nini. Sisi tunajua kwamba huwezi zungumzia masuala mazito kama ati mfumo wa kiuchumi na mtu ambaye hajakula ba. Eh? Unakuta na hasira sana kama jinsi ambavyo na hasira ninavyozungumza, kwa sababu sijapata chochote kutia kinywani nikiingia hapa KBC. Unakuta kwamba huwezi zungumzia mifumo ya mtu hajakula siku tatu, watoto wake hawajakula siku tatu. Baba akasema atachukua shilingi 6,000 kila mwezi kwa familia ambazo hazina mapato, aweze kufanikisha kwamba kila siku mnaweza kupata kitu cha kutia kimiani, kwa sababu shilingi 6,000 kwa mwezi, ndugu yangu, ni shilingi 200 kwa siku, 200 peke yake. Wanatuambia haiwezekani, ilhali Mheshimiwa Rais mwenyewe anatuambia wao katika serikali yake wanaiba bilioni 2 kila siku.
Kwa siku.
Unaona? Sasa bilioni 2 ya wezi inapatikana, lakini shilingi 200 ya kununua unga kwa ajili ya familia ambazo zina mapato wanatuambia haiwezekani. Sisi tunasema inawezekana.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo bwana.